Mimi kitu pekee ambacho naheshimu lakini nilistuka kidogo ni kwenye mabadiliko ya waziri wa ardhi,
Mheshimiwa Jerry.
nyumba na makazi. Yes. Kwa personal opinion, unajua Mheshimiwa Rais yeye ndio anaona, mzee Makamba ametoka kuzungumza hapa, yeye ndio kama kocha anaona timu yake, anajua ubora wa watu wake na muda gani aweze kufanya substitution.
Kocha.
Na wakati mwingine mabadiliko yakifanyika si kwamba ni mchezaji mbaya, lakini pengine ni mchezaji mzuri anataka uende ukacheze sehemu nyingine, kwenye nafasi nyingine na ukaperform zaidi.
Kweli.
Lakini kwenye siku chache ambazo nilimuona Jerry Silaa aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na makazi, niliona kama ameivaa ile wizara.
Jerry.
Unajua tunao baadhi ya mawaziri kwenye wizara zao ni kama wamezioni hivi.
Kabisa.
Ukitaja wizara ya maji, Baba Levo anazungumza hapa, unamuona Aweso hapo.
Aweso. Wizara ya Afya, Ummy Mwalimu unamuona.
Ah, okay. Huku kwenye ardhi unamuona Jerry Silaa. Kwa hiyo nilistuka baada ya kuona Jerry pia amefanyiwa mabadiliko. Labda mwenye mamlaka ya kumteua anadhani kuna mahali ambako amempeleka, anaweza kwenda kutusaidia zaidi.
Hakuna rais ambaye hataki waziri wake awe mchapakazi alafu amtoe. Hakuna waziri anataka kumtoa kiongozi mchapakazi kabisa, anamsaidia kwa sababu ndizo kampeni zenyewe zinavyokuja, atakuwa analeta huo mrejesho.
Hakuna.
Lakini wakati mwingine tunachokiona Instagram, tunachokiona kwenye taarifa za habari na kupambwa sana ni tofauti labda na utendaji wa kawaida unaopaswa kufanywa, hiyo moja, au pili, kuna mengine yanaendelea nyuma ya pazia.
Ni tofauti.
Ikulu ni ndio taasisi ambayo iko well informed kuliko taasisi zote nchini. Kwa hiyo ukiona kuna kitu kimefanyika, sisi huku tulikuwa tunashabikia kwenye Instagram, kwenye vitu fulani, kwenye vitu fulani, ujue kuna kitu hakiko sawa, lakini ambacho mama akifanya uteuzi au kiongozi yote akifanya uteuzi hawezi kuanika sababu za msingi.
Kabisa.
Of course alichosema Oscar mimi nakielewa kwamba kwa juu ukiangalia ukifungua, hey, bwana huyu jamaa apiga kasheshe, maskini wanakombolewa, lakini ukienda nyuma ya pazia zaidi unaweza ukachukia kile ulichokuwa unakisikia unakiona.
Yeah. Okay, sawa. Kwanza kabisa ninakubaliana na wenzangu kwenye mlengo mmoja kwamba Ikulu ni sehemu ambapo wana taarifa nyingi na za usahihi, kwa sababu mpaka taarifa inamfikia Mheshimiwa Rais ina maana imeshachujwa vya kutosha mpaka inamfikia ya usahihi, na ikiwa ni taarifa ambayo sio sahihi ikapenya penya mpaka ikamfikia rais na ikafanywa maamuzi, ujue basi hiyo taarifa mtengenezaji
Nyingi.
Alikuwa fundi.
alikuwa ni bingwa kweli kweli. Kwanza kabisa kufanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri kwa Mheshimiwa Rais, hicho ni kitu cha kawaida, tumeona mara nyingi sana, na kuna watu ni wagumu, yani nadhani wameshakutana na hiyo mpaka wamefikia hatua migongo yao imekuwa migumu. Mtu kama Mheshimiwa Nape, hivi ni vitu ambavyo kashakutana navyo, kashaenda huku kwenye uenezi, anatolewa anaenda huku. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi akiwa anajua kama maamuzi yoyote yakitokea mimi nitakuwa niko tayari kufanya nini, kuyapokea.
Kuna siku ya.
Kitu pekee ambacho nilikiona kwa Mheshimiwa Nape, kwanza kwenye hii tasnia ya habari ambayo ndio sisi tuna hudumu humu, ni namna ambavyo aliweza kufanya vyombo vya habari vikawa na uhuru.
Kabisa. Okay.
Waziri, tuliona namna ambavyo hata TCRA kuna muda walikuwa kuna baadhi ya vitu wanaviamua, waziri anakuja anasema hapana. Sio kama unakumbuka hata wasoma magazeti wakina Kitenge, kuna namna ambavyo walitaka kutengenezewa mfumo wa kusoma magazeti, lakini waziri akaja akasema acheni vitu viwe.
Nakumbuka. Yeah. Hii hapana.
Ni namna ambavyo watu walipewa nafasi ya kuweza kutoa maoni yao, kuongea na vitu kama hivyo. Hapa juzi kati ilitokea ikaeka ikaonekana kama sijui mtandao wa X utafungwa na kila kitu, lakini mpaka leo tunaona hakuna tamko lolote kutoka kwa waziri kuonyesha kama naweza nikafanya nini, nikafunga huo mtandao. Na yanapotokea mabadiliko kama haya, sisi watu ambao tuko nje ya mchezo tukiangalia tunaona mtu ili atolewe kakosea. Mzee Makamba amejaribu kupaka paka mafuta kidogo kuonesha kwamba lakini mara nyingi katumbuliwa, kangoka. Yani tunatafuta jina kubwa la kumshindilia mtu ili aondoke nalo. Lakini kwa mtu kama Mheshimiwa Nape amesema na ndugu yangu Oscar kwamba hapo katikati kuna kitu aliongea ambacho baadaye akaja kukiri kwamba Aliongea kwa utani na alikuwa anatania, lakini kama waziri nadhani ile watu hata kama ukisema ni utani watu wanabakia wameshikilia.
Oscar.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.